Lakini la pili ni vyema mkawa mmekaa ili mtaitwa.
Abdurahman. Mimi nadai nani?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, huyu ni baba yangu. Anaitwa Samuel Abel Sangeti. Anadai eneo lake kwenye hii kijiji. Eneo la hapa, eneo la soko hili. Alishawahi kutoa maeneo mengi hapa, anayo document hapa, na tulishakwenda kwenye kliniki ya waziri wa ardhi na maendeleo na makazi. Tukaagizwa kwamba tumuone mkuu nani afisa ardhi wa wilaya. Tumeenda kumuona, anatuambia wacha kutubabaisha. Sasa mzee amepata stroke, hawezi tena kuongea kwa sababu ya hizo kero. Ametoa nani nyingi sana anayo hapa, hata mkuu wa mkoa ukiangalia. Tulipokuja kukaa na serikali ya kijiji hapa, wanatuambia akiwepo hata mtendaji wa kata na mheshimiwa diwani, wanasema kwamba nendeni popote. Nendeni popote.
Diwani yupi?
Diwani huyu huyu sijui ni mwenyekiti wa nani. Tena mheshimiwa. Ngoja.
Diwani nenda pale, wameshaenda popote.
Tena mheshimiwa alitudiriki kumwambia baba yangu kwamba aache uhuni. Nikachukia hiyo kitu kwa sababu muhuni atamzaa muhuni. Wakati huyu ni seuri. Na sijui hata nisemeje. Kwa hiyo huyu
Eneo mnaodai liko wapi?
liko hapa.
Lina ukubwa gani?
Heka moja na baba anadai heka moja na nusu.
Anayemdai ni nani?
Ni baba huyu
Anayemdai.
anamdai. Kijiji ndio tunadai.
Mlikipa kijiji.
Hatujaipa.
Wanakitumiaje bila kupewa?
Sasa si maguvu. Wanatumia maguvu. Tulikuja kufanya nani hapa kwamba ngoja nani baba. Tulikuja kutaka kuweka beacons, wakatuambia hamwezi kufanya beacons.
Mko mnaweka beacon hapa, hapa tulipokaa.
Kule tulikuwa tunatoka hivi tuje hivi. Wakatuzuia.
Aya, ngoja tumuulize diwani. Unamfahamu mzee?
Namfahamu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuhusiana na swala lao, nafikiri maeneo yote ya huduma serikali ilichukua maeneo ya wananchi kwa ajili ya huduma. Eneo wanalodai ni hili eneo la mnada au soko la Kisongo, na eneo hili sisi kuzaliwa tumelikuta ni eneo linamilikiwa na serikali. Na baadaye ilitokea mgogoro wa familia ya Hassan Duale, walikuwa na eneo lao miongoni mwa hili eneo la soko. Baada
Mzee tulia hapo hapo.
ya uchambuzi ikaonekana kwamba familia ile ina hati miliki ya mwaka 57 ya eneo lao. Serikali tukapata maelekezo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia mkuu wa wilaya, wakaja wakaikabidhi familia ile eneo lao. Sasa nao sasa wakaamka kwamba kama wale wamepewa na sisi tupewe. Tukawaambia haiwezekani kwa sababu maeneo haya serikali ilishachukua kwa ajili ya huduma za wananchi.
Swali, serikali inachukuaje maeneo ya wananchi?
Sisi tulikuta maeneo haya yanamilikiwa na serikali.
Umesema serikali ilichukua kwa ajili ya matumizi ya umma. Serikali inachukuaje maeneo ya watu?
Kuna maeneo mengine yalichukuliwa na kufidiwa, lakini kuna maeneo sisi tumekuta kama yenye shule za msingi ni maeneo ya watu.
Kwa hiyo eneo hilo ambalo limechukuliwa lilifidiwa halikufidiwa?
Sisi kwa taarifa sasa hizo ya kipindi kile, kwa sababu toka kianzishwe kijiji cha Ngorbo mwaka 77, nafikiri mimi labda nilikuwa na miaka miwili, siwezi kuwa na ufahamu.
Yani swala sio ni kama leo niulize swala la ukuu wa mkoa alafu niseme mimi sikuwepo. Ndio maana sikuna taarifa. Yani ulivyotoa maelezo ni kwamba unajua kwamba serikali ilichukua.
Kumbukumbu ya taarifa,
Na mimi najua ziko taratibu za serikali kuchukua maeneo ya wananchi. Serikali haichukui maeneo ya wananchi bila kulipa fidia.
Kumbukumbu ya wakati huo sina kama wamefidiwa ama hawajafidiwa.
Sasa wanawezaje kuwa wahuni kama hatukumbuki tulipataje hilo eneo?
Kwa sababu ili aweze kuwa muhuni, maana yake tuna taarifa zote zinazopelekea kuonyesha kwamba huyu hana haki, anafanya ujanja ujanja. Sasa wanawezaje kuwa wahuni wakati hatujui tumepapataje? Unajua mimi naomba watu wa serikali jamani, na nyinyi viongozi waheshimiwa madiwani, ukisimama kwenye mkutano wangu kujibu usijichanganye. Mimi nitapata maswali kutokana na maelezo yako. Hapa sijaandika maswali popote, sijaja na maswali. Na nilivyokuja hapa sijajiandaa kwamba nitakutana na mtu ana shida fulani, shida fulani, shida fulani, jibu lake ni hili. Hapana. Haya yote yanapatikana hapa hapa. Kwa maelezo yako yanaweza kaonyesha ukweli wa jambo au upotofu wa jambo. Lakini pia ni nafasi ya kuonyesha uwezo wako wa kusimamia kata yako na kushughulikia changamoto zako. Kwa changamoto kama hiyo, sasa hapa mzee, tunamhitaje muhuni wakati hatujui ardhi yake tulipata vipi? Una mtu mwingine mwenye taarifa sahihi?
Labda ofisi ya kijiji
Ofisi ya kijiji.
na mtendaji wangu wa kata.
Aya, mtendaji wa kata sogea. Au siondoke, bado nyewe watuhumiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Bibi, vumilia tu, tunamaliza, kila mtu ataongea. Ndio maana hapa hatujaanza hotuba, si ndio? Tunataka nyinyi ndio muongee tupate majibu. Na kitu tunachopenda pia, mwenzako akiwa anaongea hakikisha amepata jibu. Usiwahi tu mwenzako kumsukuma ili uongee wewe. Hapa hatuorozeshi idadi ya watu wangapi tumewasikiliza. Tunachotaka hapa watu waondoke na majibu yao. Mtendaji wa kata, una taarifa ile eneo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nikiri Mzee Abel Sangeti ni mwananchi aliyeleta malalamiko ofisini kwangu. Aidha alifika mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya. Ofisi ya mkuu wa wilaya ikarejesha swala hilo lije ofisini kwangu. Nikawakutanisha wajumbe wa halmashauri ya kijiji cha Ngorbob na Mzee Abel Sangeti kujua uhalali wa matumizi ya hili eneo. Kwa taarifa kwa upande wa kijiji, eneo hili limetumika kabla ya uhuru kama eneo la mnada wa ng'ombe na eneo la soko Kisongo. Kwa maana nyingine, tafsiri inakuja kwamba ni yale maeneo yaliyotolewa wakati wa operation ya vijiji yakarasimishwa moja kwa moja kama matumizi ya umma. Kwa hiyo baada ya kuwasikiliza pande zote mbili, uhalali ukaendelea kuonekana kwamba eneo hili lilitumika kwa muda mrefu likiwa kama la huduma ya soko na huduma ya uuzaji wa mifugo. Na baadhi ya miundombinu ipo kama mashine na ile mizani ya kupimia wanyama iko hapo pembeni ikionyesha maeneo haya yalikuwa ya wazi ya matumizi kwa
Mtendaji, una miaka mingapi?
Kwa umri wangu na miaka 59.
Kwa hiyo wewe ungehamia kwetu ukiwa na miaka 50, ukiwa na miaka 9. Ukakaa kwa mzee Makonda miaka 50, ungepata uhalali wa kuwa mtoto wake?
Nitafuata taratibu.
Ungepata uhalali?
Sitapata uhalali mpaka nifuate utaratibu kama kutakuwa na fursa kama hiyo.
Nimeuliza.
Yeah.
Umekuja una miaka 9.
Yes.
Miaka Kwa hiyo ukikaa miaka 50 pale ukawa miaka 59 tayari unakuwa mtoto halali wa kuzaliwa na mzee Makonda?
9. Hapana. Hapana.
Sasa usinipe story za kwamba kuna mashine. Yaani uhalali wa kuwa na hilo eneo ni nini?
Sisi tulikuta kama eneo la umma likitumika kama shughuli za Ndio.
Kwa hiyo umelikuta kama ni eneo la umma. Sasa huku umesema yalitwaliwa kwenye vijiji.
Inapoonekana kwamba kwa historia ya shamba la huyu mzee, kwa sababu nalifahamu kutoka mwanzo, lilianzia upande wa mashariki likambamba upande wa magharibi mpaka maeneo haya. Kwa hiyo eneo la awali ambalo liko pakana barabara A to Z ni shamba ambalo alilalamika na akarejeshewa hilo shamba. Yakawepo mashamba mengine hapo katikati ambayo.
Kwa hiyo mtu akisema kwamba wale wenye nguvu wakilalamika wanarejeshewa, wanyonge wakilalamika wanakandamizwa, kutakuwa na uongo?
Mkuu, kama nilivyojieleza toka mwanzo, kama
Yaani jamani, haya yote wananisaidia wao, si ndio? Kwa sababu umesema kule karibia A to Z kule waliolalamika wale walipewa.
Ni yeye huyo mzee. Yeah.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hawa ni wafisadi.
Wafisadi. Na naomba unilinde kwa sababu unajua mambo ya sasa hivi ni hatari. Ni hatari. Wasije wakanilisha sumu. Baba yangu mnamuona alivyo. Hawezi kuongea tena kwa sababu ya kero ya hawa watu. Tulitoa milioni 30. Hata Bwana Mahera ndiye alimuomba baba ili atoe hiyo hela. Ikatolewa milioni 30 kwa ajili ya kujenga chumba cha darasa moja na ni kitongoji cha Orng'oswa. Hamna, imeliwa yote. Imeliwa. Imeliwa. Hakuna chochote. Na baba ndiye baada ya kutoa hiyo hela tukaenda kuweka hiyo hela kwenye account. Account baba ndiye amepush hii account nani? Unasema? Yeah, hamna kitu. Wakati wanakusanya hela kwenye eneo la baba yetu, hamna, haijawekwa chochote. Baba ndiye ametoa tena hela nyingine akaipush hiyo account akaiweka nani. Kwa hiyo ni
Walikuwa na hiyo account ilikuwa chini ya kijiji.
Kijiji ndio.
Mwaka gani ilikuwa?
2020 tulitoa hiyo hela milioni 30, na sasa hivi nendeni mkacheki hiyo account. Hamna kitu.
Mtendaji, hicho kijiji unakifahamu?
Ni kijiji cha Ngorbo hapa tulipo mkuu.
Na mlikuwa mnachangisha kwa ajili ya ujenzi?
Ni kwamba katika eneo ambalo nilizungumzia upande wa mashariki, baada ya mradi ule wa 400 kV, mzee alifungua shauri mahakamani na baadaye alipata ushindi.
Yani mi swali nilokuuliza linahusiana na mambo ya umeme mahakamani.
Ndio. Ndio inahusiana kabisa.
Ndo nakuuliza.
Ndio.
Swali nilokuuliza, mlikuwa mnachangisha kwa ajili ya ujenzi?
Alitoa hiyo hela na yeah. Alikompensate, yani kwamba
Mzee, swali langu unanielewa, lakini mlichangisha fedha kwa ajili ya ujenzi?
nakuelewa kabisa. Ujenzi wa shule ya msingi wa Ng'oswa.
Asi umemsikia anaongea hapo?
Yeye alizungumzia hivi.
Mimi sijakwambia unipe maelezo.
Ndio itaeleweka mkuu. Hakuna mchango wote.
Hakuna mchango.
Ila mzee ametoa milioni 30 kwa kijiji.
Ngoja, hakuna mchango.
Hakuna mchango.
Kwa hiyo milioni 30 zilikuwa za nini?
Yeye alitoa kama sehemu ya gawio baada ya compensation ya 400 kV kwenye eneo ambalo limepitiwa.
Kwa alitoa gawio kwa nani? Mnaubia naye?
Ni kwamba baada ya ile kesi wanasheria wa pande zote mbili waliamua kufanya mediation baada ya kuongea na mzee, na akashauriwa na mkurugenzi naye achangie sehemu ya maendeleo, alipewa karibu shilingi milioni 100 na kwa hiyo akatoa shilingi milioni 30.
Yani wewe ngoja. Yani wewe
Ndio
kwenye hilo eneo la umeme uliokuwa unapita ilikuwa eneo la nani?
lilimilikiwa awali na kijiji, lakini baadaye alipofungua kesi akashinda ile kesi.
Kwa alivyofungua kesi akashinda.
Akashinda.
Maanake kijiji halikumiliki kihalali.
Alikumiliki halali, ndio tafsiri ya mahakama.
Kwa hiyo inawezekana pia bado huyu mzee ana haki zake. Kwa hiyo akiwapeleka mahakamani anawashinda. Haya, baada ya kushinda kesi mahakamani akalipwa.
Akalipwa fidia ya kuruhusu mradi wa 400 kV.
Akalipwa?
Akalipwa fidia ya kupisha korido ya TANESCO.
Haya, kwa hiyo fidia ya kodi la TANESCO ikawataka nyinyi mchukue milioni 30.
Ni kadri walivyokaa meza moja kati ya baba Abel na ofisi ya kijiji cha Ngorbo chini ya wanasheria.
Hayo milioni 30 kwa ni ya nini?
Yaani kwa kama sehemu ya kusaidia shughuli za maendeleo katika kijiji.
Asa shughuli ipi?
Miradi ya maendeleo.
Yaani yeye analipwa hela yake kwa eneo ambalo ni la kwake, alafu nyinyi mnaenda kuchukua milioni 30.
Ndio. Ndio alilipwa. Aliridhia mwenyewe.
Inawezekana mlimtisha.
Aliridhia na walisaini mikataba, walisaini mahakamani mkuu.
Haya, hiyo milioni 30 imefanya nini?
Milioni 30 kwa mujibu wa taarifa za ofisi ya kijiji, walitoa milioni 15 kusupport madarasa ya shule ya sekondari Mateves, kikabaki kiasi cha shilingi milioni 15 ambacho wamekielekeza kwenye ujenzi wa madarasa shule ya msingi Olng'oswa.
Haya, shule inaitwaje?
Shule ya msingi Ong'oso. Walisupport shule ya sekondari Mateves,
Hiyo shule ya sekondari Matebesi iko hapa kwenye kata, ambayo ina madarasa mangapi?
iko kwenye kata, shule ya kata. Sasa wakati tulikuwa tunajenga madarasa matatu
Na ilikuwa ni mwaka gani?
mwaka 2020.
Mwaka 2020.
Yeah.
Haya, afisa elimu yuko wapi wa shule ya sekondari? Yaani ukiendelea hivi unaenda nayo afu kuna kitu unajifunza. Tuko shule nyingine. Sasa fikiria eneo la kwanza kashinda na kesi ambalo pia walikuwa wamemnyang'anya kwamba sio eneo lake, limepewa na kijiji. Yaani mali ya kijiji. Sasa bado wameenda kuchukua. Wewe ni afisa elimu wa sekondari?
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Okay. Hebu tuambie hiyo sekondari unaifahamu?
Ndio naifahamu.
2020 bajeti ya halmashauri ilikuwa shilingi ngapi?
2020 hatukuwa na bajeti ya halmashauri.
Haya, kwa hiyo halmashauri haikujenga sekondari ya Matebesi.
Ndio tulikuwa tuna 2020 kulikuwa na ile kampeni ya ujenzi wa madarasa ya form 1.
Ndio.
Kwa hiyo kwa shule ile walijenga madarasa mawili. Darasa moja liliendelea kutumika kama ofisi na darasa moja la upande wa pili lilijengwa, lakini ilikuwa nafanya kazi hiyo na ofisi ya mtendaji wa kata wakishirikiana na mheshimiwa diwani.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo diwani yuko wapi? Mbona umekuja kukaa? Sikuweka kiti pale. Wewe si unataka mwenyewe bwana uongozi. Unajua uongozi wa kuchaguliwa ni tofauti na uongozi wa kuteuliwa. Wa kuchaguliwa ule unaomba mwenyewe. Unashawishi watu. Na ukiona hali mbaya unatoa na rushwa ili uchaguliwe. Ukizidiwa sana unaenda na kwa waganga. Sasa walioturoga dawa zimetuishia. Kwa hiyo kama walifanya na maombi haya, inabidi umshawishi Mungu aendelee kutusikiliza. Sasa sekondari hiyo ikajengwa madarasa mawili.
Ndio mheshimiwa mkuu.
Na hiyo ilijengwa kwa michango ya
Ya wananchi.
wananchi.
Ndio.
Je, kwenye taarifa zako mchango huyu mzee upo?
Hapana, kwenye taarifa ya kwetu sisi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Diwani, mimi nimemuuliza yeye afisa elimu. Zamu yako itafika tu kakaangu. Kwa hiyo wewe ndio afisa elimu. Nimemuuliza afisa elimu. Unataka kuniambia kwamba mnachofanya huku chini kinachohusu sekondari afisa elimu hapasi kujua? Sasa unanifundisha kazi mzee? Diwani, wewe kwambia kitu kimoja brother. Mimi ninajitosheleza. Unasikia? Yaani ninajitosheleza kabisa. Na njia nilizopita mimi wewe huwezi kuja kupita hata siku moja. Kwa hiyo wewe tulia kimya, wakati wako wa kuulizwa utafika. Mbona mwanzoni nimekuuliza ukajibu? Afisa elimu, taarifa zako juu ya hii sekondari. Umeniambia huna taarifa ya michango iliyotolewa na wananchi. Au unazo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maana ya taarifa iliyotolewa na michango ya wananchi sina, kwa maana ya kwamba sisi tulichokuwa tukifanya kwa kipindi kile, kwa sababu kila kata tuliainisha shule ambazo zina upungufu wa madarasa, tulionyesha. Baada ya hapo
Haya, gharama ya ujenzi kwa standard mlizokuwa mmetoa, kwa sababu hakuna darasa linalojengwa bila kuwa na vigezo vya elimu. Mliweka gharama shilingi ngapi
gharama ya ujenzi ni milioni 20 kwa kipindi hicho kwa darasa moja.
kwa kipindi hicho? Kwa maana yake huyu mzee kwa mchango wake wa milioni 30 kama vile alijenga peke yake madarasa mawili.
Kwa maana kama zilitolewa hizo fedha milioni 30, maana yake hizo, kwa maana ya kwamba lazima ina maana madarasa mawili litakiwa milioni 40, kwa maana ongezeko lilikuwa ni milioni 10.
Mtendaji wa kata, Unaweza ukawa na orodha ya michango ya watu waliochangia ujenzi wa hayo madarasa mawili.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, michango ilikuwa inaratibiwa kwenye ngazi za vijiji. Tuliweka gawio kwenye vijiji.
Unajua wewe cheo chako unajua?
Na kifahamu sana cheo changu.
Ni cheo chako kinaitwaje?
Cheo cha afisa mtendaji wa kata, kwa tafsiri yake msimamizi wa shughuli zote za maendeleo katika kata.
Tafasiri yake? Kwa hiyo wewe kwenye usimamizi wako huna taarifa.
Taarifa ziko ofisini.
Kwa sababu mimi naweza nikakufuta kazi sasa hivi.
Taarifa ziko ofisini.
Ya hapa hatuna masiala.
Taarifa ziko ofisini.
Na unajua hao wananchi ndio waajiri namba moja kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo ukiniambia wewe taarifa ziko darasani, si ziko kwenye kijiji, ziko wapi, inanipa tu picha kwamba uwezo wako wa kazi. Sasa usinifanye niamini hivyo. Na ukumbuke mtendaji wa kata ndiyo mkurugenzi katika hiyo kata. Wewe ndio mkurugenzi wa hii kata ya Matebesi.
Nalijua hilo mkuu.
Manake kama huna taarifa na majukumu yako kwenye kata yako, blaza, ni rahisi tu. Kwa narudia tena, gharama za mchango zilizotolewa mwaka 2000, mwaka 2000 si juzi tu, 2020
20.
ni shilingi ngapi?
Kwa mchango wa baba milioni 15 alitoa.
Siyasema mchango baba, nauliza gharama zilizotolewa. Yani kama okay, sawa, niseme hivi. Kama mzee mmoja amechangia milioni 30, maana yake mmekusanya michango inaweza kujenga zaidi ya madarasa mawili. Na taarifa za mwanzo ameniambia mmejenga madarasa matatu. Amekuja afisa elimu anasema ni madarasa mawili. Ile darasa moja mlijenga tumboni.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sawa, hapana. Sio tupe maelezo.
Yaani
Kwa hiyo wewe ni madarasa matatu uliosema mwanzo ndio yapo.
kwamba kwa mgao wa fedha za babu darasa la Olng'oswa lingekuwa la tatu.
Ngoja. Ngoja. Maelezo uliyosema ni kwamba madarasa matatu.
Ndio.
Kwa ni kweli tukienda kukagua tutakuta madarasa matatu yaliyojengwa 2020.
Tungejenga matatu pamoja na ile la Olng'oswa.
Sio pamoja. Mimi naongelea haya matatu na la wapi?
Na ambalo likusudiwa lingejengwa Olng'oswa.
La shule ya msingi.
Yeah.
Haya, hebu njoo.
Mheshimiwa Mkoa, kwanza tunakushukuru kwanza umekuja katika kitongoji kwa sababu imenuka
Naomba tusikizane.
Kwanza tunakushukuru kwa sababu umekuja katika kitongoji hii. Inayo makero mingi za kutosha. Mimi mwenyewe niko hapa nimewekwa ndani kwa kitu ambayo sifahamu wala sitambui. Mimi ni balozi wa Ong'oswa, kata Ong'oswa kule, shina namba 15. Mimi nimekamatwa nimewekwa ndani. Nauliza nimekamatwa kwa sababu gani? Naambiwa njoo hapo kituo cha polisi unahitajika. Nikamwambia shida nini? Unahitajika, umeingilia sehemu ya mtu. Nikamwambia sehemu gani nimeingilia mtu mimi? Bana sina ugomvi wote na binadamu yoyote. Akaambia haya majibu utaenda kuitolea wapi? Ngaramtoni ya juu. Nikakamatwa nikapelekwa Ngaramtoni ya juu, nikaingizwa ndani. Nikampigia diwani wangu simu, nikamwambia diwani, nimekamatwa bila sijui nimekamatwa kwa sababu gani. Diwani akafika pale. Kafika pale nikamwambia nimekamatwa kwa sababu gani? Niambie shida yangu ni nini? Nikaambiwa bana umeingilia sehemu ya mtu kujenga. Nikamwambia hipi? Bana ukoo wangu hamna sehemu ya mtu yote ambaye nimeingilia. Nikamwambia umeingilia sehemu ya mtu kujenga. Nikamwambia hebu niambie ni ipi hiyo? Nikamwambia kuna shule ya uongozi ambayo inajengwa umeenda kuimaga nini? Hii sakafu jamvi chini. Nikamwambia hapana, sio kweli. Mimi sina watoto ambao naweza nikawafungulia shule wala kuwajengea shule. Nikamwambia ndio ulivyokamatwa. Nikaitwa, nikaekwa ndani. Siku ya pili nikaambiwa unahitajika mahakamani. Tukaenda mahakamani, mshtakiwa wa kwanza ni mwenyekiti wangu wa Ong'oswa, mshtakiwa wa pili ni mimi. Tukapelekwa pale. Fika pale tukakuta kuna mahakimu wawili. Tunaambiwa shida nini? Nyie mmeingilia sehemu ya mtu. Kaambia hapana, sisi hatuna shida wala hamna sehemu ya mtu ambaye tumeingilia.
Hii sehemu yote ya serikali ni mwenyekiti wa kijiji ndio anafanyaje? Anahusika. Sisi tuna makosa gani? Tukaambiwa hapana. Siku hiyo tukaambiwa leo ikaahirishwa hiyo kesi kwa siku hiyo. Siku ya pili tukaitwa tena pale pale. Na mtendaji wa kijiji wetu anaifahamu, na diwani anaifahamu, hata mtendaji pia anaifahamu. Mheshimiwa, yani imemwaga hela za wananchi pale ambaye zina makosa yoyote. Na kama vile imemwaga hela wananchi pale, kama anaitambua serikali kwamba hiyo sehemu ilikuwa ina shida, kwa nini wamemwaga hela wananchi pale zaidi ya milioni 20 iko chini? Na mpaka sasa hivi hiyo kesi iko mahakamani na serikali watu wa kijiji wanaitambua.
Yaani ngoja bwana, twende taratibu. Hapa tulikuwa tunajadili mgogoro wa mzee huyu.
Ndio huo huo.
Ndio nasema twende taratibu. Tulikuwa tunajadili mgogoro wa mzee. Kwa hiyo tafasiri yako natuambia kwamba hilo darasa linalotajwa na mtendaji ndio limeenda kujengwa kule.
Hiyo ndio hiyo hiyo darasa ambayo imesemekana imejengwa, lakini hamna darasa. Ni sakafu tu imemwaga chini, hamna kitu chochote. Hamna kitu chochote. Hamna kitu chochote.
Haya, usiondoke hapo, mpe mtendaji wa kata microphone. Mheshimiwa mtendaji, katika yale madarasa matatu mliojenga ni pamoja na hilo?
Kusudio lilikuwa lijengwa la Olng'oswa, lakini leo kamilika kwa maana sekondari ni mawili.
Nimekuuliza, umesema umejenga madarasa matatu.
Yeah. Ndio.
Katika hayo madarasa matatu uliojenga ni pamoja na hilo?
Olng'oswa alikuwa lijengwa ile la tatu.
Matebesi oye! Unajua wale ambao hawaji kukaa kwenye hizi ngazi za chini kati ya mitaa, vijiji, vitongoji na kata hawezi kuelewa wananchi wanaumia kiasi gani, na hawezi kuelewa kwa nini wananchi wana hasira na serikali yao. Hasa hapa mtendaji, umenihakikishia kwamba umejenga madarasa matatu na wote tumesikia hapa. La pili, amekuja afisa elimu kasema ya kwake ni mawili. Kasema ya kwake ni mangapi? Wewe ukawa unang'ang'ania la tatu, umejenga upande wa. Sasa nakuuliza tena mzee, umejenga madarasa matatu?
Mawili yamejengwa Mateve sekondari na amekamilika. Kulikuwa na kusudio la kujenga darasa jingine shule ya msingi Olng'oswa, lile la tatu.
Kulikuwa na kusudio.
Yeah.
Haya, wakati unanieleza mwanzoni kwamba umejenga madarasa matatu, uliniona mimi ni tahira?
Hapana.
Wewe una akili au?
Hapana.
Kwa hiyo kumbe uliniambia ukijua kwamba darasa halijajengwa. Weka microphone yako tu.
Sawa.
Ulijua kwamba darasa halijajengwa?
Ndio tusikia swali vizuri, lakini mawili yaliyokamilika.
Nakuuliza swali. Ulijua kwamba darasa halijajengwa?
La shule Olng'oswa bado halijakamilika, halijajengwa.
Nasema hivi, wakati unaniambia umejenga madarasa matatu, moyoni mwako na kumbukumbu zako zilikuonyesha kwamba ulijua kwamba darasa la tatu halijajengwa, si ndio?
Kwa sababu nimepita hilo. Naomba radhi kwa kutamka hivyo kwamba kama madarasa matatu kama yalikuwa yamekamilika, lakini mawili yaliyokamilika ya Mateve Sekondari.
Jamani, naomba tumpe nafasi ya kumsikiliza, si ndio? Hukumu njema ni ile ambayo pia unapata nafasi ya kusikiliza. Na pia usimhukumu mtu bila kumsikiliza, si ndio? Kwa tukimsikiliza tutaelewa. Anarudia tena, umeniambia kwamba yamejengwa madarasa matatu. Tena kwenye pesa aliyotoa huyu mzee ya milioni 30, ukatuambia milioni 15 ilienda kwenye sekondari na milioni 15 ilienda kwenye shule ya msingi.
Yes. Ndio.
Kwa swali langu ni moja, madarasa uliojenga ni matatu?
Yaliyokamilika ni mawili.
Kwa sasa hivi tena ni mawili. Kwa asingetokea huyu mwananchi kutoa taarifa, maanake sisi tungebaki kujua yamejengwa madarasa mangapi.
Ni matatu.
Nani mjinga kati yetu sisi na wewe?
Naomba radhi.
Eh?
Naomba radhi mkuu.
Sasa unaoomba radhi ni hao wananchi, sio mimi. Wewe waombe hawa, mimi sio mimi. Wewe wananchi mpo? Haya, msikizeni mtendaji wetu. Naomba mumsikilize. Mimi napenda kila mtu afanye nini? Haya. Unasemaje?
Nisema inawezekana sikusikia swali vizuri, naomba radhi kupitia kwako kwa wananchi, lakini inawezekana kusikia swali lilikuja sikulisikia vizuri.
Kwa hiyo wakati unatueleza madarasa matatu, madarasa matatu, kusikia swali. Haya, basi wewe shikilia hiyo hoja hapo hapo, usiende mbali. Swali langu jingine kwako mtendaji. Unajua huyu ndio mwakilishi wa mkurugenzi kwenye kata yenu. Maana yake tunategemea mambo yenu yote yaishie wapi? Ili yeye akishindwa anayabeba kuyapeleka. Na wewe unaingia kwenye kikao cha CMT.
CMT singine ingawa kwenye vikao vya kata.
Unaingia kwenye kikao vya mwaka. Kwa mwaka mnaingia mara 4. Na wewe unapokea maelekezo kutoka kwa nani?
Maelekezo kutoka kwa mkurugenzi.
Kwa mkurugenzi.
Ndio.
Okay. Haya, diwani wako ana taarifa kwamba madarasa matatu hayapo, yako mawili.
Atafa nasoma kwenye kikao cha wote.
Mzee,
Ndio mkuu.
kesi ya huyu mzee. Jamani mnivumilie tu.
Ndio.
Mimi kwa siku hata nikiisha jambo moja nishasema kwamba haki ya mtu hata ikiwa ya mtu huyo tutaihangaikia mpaka tuipate. Tunarudi kwenye kesi yetu ya msingi. Huyu mzee aliamua kushtaki kijiji.
Ndio.
Baada ya kijiji kusema lile eneo sio la kwake ni la kwao, na mzee akashinda kesi.
Ndio.
Na aliposhinda kesi, waliopitisha umeme kwenye eneo lake, kwa sababu ni eneo lake halali, wakamlipa milioni 100.
Ndio. Kiasi hicho.
Sawa. Kama upande huo aliwashinda ambao mlisema ni upande wenu, unawezaje kututhibitishia umma huu ya kwamba hilo eneo pia sio la kwake?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika hilo kuthibitisha ni kwamba mimi nimeangalia historia ya eneo lenyewe na matumizi.
Haya, sawa. Kwenye ile darasa mzee wa watu alitoa milioni 15, ulisema uligawanya kwamba 15 ikaenda kwenye madarasa mawili, 15 ukapeleka kwenye darasa moja.
Yeah. Ndio.
Hakuna mtu mwingine aliyetoa mchango.
Baada ya kupitisha gharama za madarasa, mkutano mkuu wa kijiji cha Ngorobobo kwa ridhaa yao wenyewe walichukua kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka kwenye akaunti, yani kwenye gawio la mzee, kwa ajili ya kuanza kazi wakati wanaendelea na michango. Kwa hiyo baada ya kuchukua kiasi hicho, ilikuwa kwamba wananchi wenyewe hawa na wanalijua hilo kwamba wakusanye fedha warejeshe kwenye akaunti kile kiwango cha shilingi milioni 30 kiwepo kwa ajili ya uendelezaji wa lile jengo. Lakini baada ya kupitisha ile michango, ina maana michango haikuendelea, nikapelekea kwamba kuwepo na kiasi kile kile ambacho shilingi milioni 15. Lakini ofisi ya kata ni kwamba tuliwapa majukumu wao kama kijiji kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kwenye ile kampeni, wakakopa.
Wewe una muda gani kwenye utumishi?
Mimi na miaka 31.
Una kitu cha kusema? Eh? Una kitu cha kuongea?
Na cha kusema kwamba
Hebu mpe huyo.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unajua hiyo uwanja ambayo tunaambiwa kwamba imejengwa, ile ni uwanja ambayo tunaambiwa ina kesi na imeshauzwaga miaka nyingi, na ndio maana tumekuja kukamatwa kwa ajili tumeingilia sehemu za mtu. Wangeniambia kwamba ile sehemu ambayo wamepeleka hela ya wananchi ina ugomvi au haina ugomvi.
Haya, unasemaje hapo?
mkuu, kuhusu hili nitaomba lieleze kwa dakika mbili kiufasaha nipate kuelewa.
Wewe jibu swali bana. Lina ugomvi au lina ugomvi? Nani anataka kupota kusikiza umbea huo?
Lina ugomvi.
Lina ugomvi.
Ndiyo.
Kwa hiyo nyinyi serikali kuanzia ngazi ya kata mpaka kijiji mmeenda kwenye eneo ambalo lina mgogoro.
Mimi kama mtendaji wa kata niliwashauri kwamba eneo hili kwa sasa kwa nyaraka zilizoonekana miaka 2006 inaonekana eneo hilo lina mgogoro. Na wakaendelea kwa mkutano wa 20.
Kwa hiyo wao wakaendelea. Ngoja. Mamlaka yako yako wapi?
Mamlaka yangu niliwashauri kwenye mkutano mkuu,
Ngoja. Hivi mamlaka ya kijiji rufaa yake iko wapi?
inakuwa kwenye kata kwa baadhi ya maswala.
Haya, kwa hiyo kwenye kata hamkuona kama pesa ya umma, pesa ya wananchi inaenda kuwekwa sehemu ambayo sasa hii?
Niliwatahadharisha kuhusu hilo kwenye mkutano wa tarehe 2021 wenye watu 422.
Jibu swali basi. Kwa hiyo mimi hapa nimuone mkuu wa wilaya anafanya jambo ambalo linaenda kuleta mgogoro, alafu nimwambie aendelee, mimi nakuwa mkuu wa mkoa?
Niliwazuia mkuu kwenye mkutano wenye watu 422.
Sikiliza basi.
Niliwaambia hilo na wakasema tutajenga na tushtakiwe.
Sikiliza. Kwanza mzee, mimi nikuombe jambo moja. Tunaweza tukachukua muda mrefu, lakini kama kuna haki yako utaipata. La pili nikuombe, hii ardhi na kila tunachokiona ni vitu tu tutaviacha kwenye dunia. Usikubali uumize afya yako kwa mali zinazotafutwa. Naomba mnisikize vizuri. Usikubali kuumiza afya yako kwa mali zinazo. Kuna watu wawili wanaweza kuwa mfano mzuri. Mtu wa kwanza anayezaliwa yatima, anazaliwa afu baba yake na mama yake anakuja kupata taarifa ya kwamba alishafariki. Huyo si sawa na watu wengine, lakini kuna nafasi anaikosa kwa sababu ya baba yake angelikuwepo au mama yake angemsaidia kumtengenezea mazingira bora ili aweze kufanikiwa. Ila wapo watu wa aina hiyo ambao wamefanikiwa kwenye maisha kuliko watu waliozaliwa baba zao wapo na mama zao wapo.
Mfano wa pili, kuna wale wazazi wao wakitangulia mbele za haki wanabaki kugombania ile mali ya wazazi bila kujua ya kwamba hata wazazi wenyewe nao walikuja duniani wakiwa maskini, wako uchi na wakahangaika wakapata. Maana yangu ni kwamba mali zisitutoe roho. Usikubali mali ikutese kiasi kwamba hata afya yako inaingia kwenye nini? Kwa kuwa Mungu hajawahi kuishiwa utajiri na njia za Mungu hazichunguziki, si kama mwanadamu. Anaweza akakuinulia mtu siku moja akafuta machozi yako yote, na hata wale waliochukua mali zako wakajikuta hata hizo mali hawana furaha, hasa ardhi. Ardhi hii inaongea, ardhi hii inanena maneno ya baraka au inaweza kunena maneno ya. Kuna watu walichukua mashamba ya watu wakalima hata hawavuni. Eka sio 50 ngapi, anaishia kwenye magunia 10, 15. Gharama aliyoitumia kulima ni kubwa kuliko anachofanya nini? Kwa nini? Kumbe hiyo ardhi imeamua kuzaa mapoza kwa sababu kanyang'anya na kupora mali ya watu. Kwa naomba mzee, hilo nataka nimkabidhi mkuu wangu wa wilaya, tulifanyie uchambuzi akinifu. Inawezekana ule mchezo uliofanyika upande huu ukawa umefanyika na upande sasa, linahitaji muda, sawa. Lakini la pili, nilikuwa namuuliza hapa mkuu wangu wa wilaya, hii ndio aina ya watendaji wa kata tulionao? Akaniambia sio tu hivyo, huyu mtendaji wa kata ndio alipata kuwa mtumishi bora, nafikiri eti
Ndio mkuu.
mwaka gani?
Mwaka huu
Na walikupa shilingi ngapi?
500,000.
Sasa alipewa na 500,000 ya kuwa mtumishi. Lakini mimi nikimtazama hivi, mimi ni mfanyabiashara. Nikimtazama hivi kwenye kampuni zangu, huyu hata sifa ya kuwa mfagizi hana. Sasa nimemuuliza pia mkuu wa wilaya, kwani wanaajiriwaje hao watu? Kwa sababu tusipokuwa na watu wazuri kwenye ngazi ya mtaa, kijiji, kitongoji na kata, tutakesha. Maelezo aliyotoa hapa mwanzoni kwamba amejenga madarasa matatu, na kaniambia milioni 15 imeenda kwenye darasa la, tunaendelea kugundua hapa kumbe darasa lenyewe halijajengwa, hakuna kitu. Na sehemu yenyewe walipotaka kujenga, walipomwaga jamvi pana mgogoro. Vijana walioko pale wanakamatwa. Alafu huyu ndio tunategemea kwamba aipe taarifa serikali, taarifa sahihi kweli. Kwa namwagiza afisa utumishi kuanzia sasa sio mtendaji wa kata. Na mimi sina utani kwenye kazi. Nataka kuwa na timu ya watu wanaoweza kutatua changamoto za watu. Watu wanaojua majukumu yao. Kwa kama kuna mahala pa kukubeba, watakubeba. Lakini kwenye huu mkoa, kwenye hii wilaya, kwenye hii kata, kwa heri mzee. Na kesho afisa utumishi kesho anakabidhi ofisi. Tafuta mtu wa kukaimisha, alafu baada ya pale watu wako wa TAKUKURU wa Arusha DC waanze kuchunguza utendaji wake wa kazi. Mimi nataka kila mtu, unajua siku wakati nakaribishwa hapa Arusha niliwaambia nataka kila mtendaji akae kwenye kiti chake na aenee. Lakini naona kama wanafikiria utani.
Mimi sijali kutafuta watu wapya wote, ili mradi wanafanya kazi ambayo wananchi wanataka. Hatuwezi kuwa na watu wote hawa alafu naulizwa unadanganya mbele yangu. Nishasema muongo simtaki, mla rushwa simtaki, na mzembe simtaki. Kwa hiyo utumishi waambie watendaji wote wa kata na wa mitaa, habari ya mwananchi kuambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa. Na tunapanga kuwa na ratiba ya kutembelea kata zote za mkoa wa Arusha. Na kila mtendaji wa kata anatakiwa kuielewa bajeti ya mwaka mzima, na anatakiwa ahakikishe anaelewa ilani ya Chama cha Mapinduzi na matakwa yake. Kwa mfano, tunakwenda kwenye bajeti 2024/25 inaanza tarehe 1 mwezi wa ngapi? Kwa kila mtendaji wa kata, na ni maelekezo, kila mtendaji wa kata aichukue bajeti hiyo, asome kwenye kata yake kuna mambo gani yanakwenda kufanywa, kama ni miradi ya barabara, kama ni miradi ya elimu, kama ni miradi ya afya, kama ni swala la maji, mipango yote, kama ni kituo cha afya, mipango yote iliyopangwa lazima aijue. La pili, akipatikana mkandarasi lazima asimamie kikamilifu, ajue mkataba, ajue pesa iliyotengwa kwa ajili ya huo mradi, ajue na muda wa ujenzi wa huo mradi, ajue na manufaa wanaokwenda kupata wananchi juu ya huo mradi. Nikikukuta kwenye kata yako una mbwela mbwela kama huyu mtendaji wa kata, utaisoma namba. Kwa mzee, tumemalizana bana. Kakabidhi ofisi, TAKUKURU ataendelea na wewe kuchunguza na hizo akaunti zote ambazo mzee aliweka hela, hizo milioni 30 ziko wapi, na mambo yote yanayohusu utendaji. Tumemalizana. Mzee, utakutana na mkuu wa wilaya, atakupa maelekezo namna ya kufanya. Haya. Kuna mama hapa alisema hajalipwa pesa zake.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.